Sasa yani hapa ungeona maandamano hapa leo. Wana Simba hiyo imekataa kata kata, Kisugu kiongozi wao anasema hapana, Dominic ameweka uyanga hapa. Yani Mpanzu huyu daraja lake wa level ya kawaida.
Ndio nikasemaje kwamba mimi nawaheshimu watu wote kwanza. Mimi ni mtu ambaye ni muungwana na ninaheshima sana kwa watu wote. Lakini hapa tunachokizungumza ni football. Facts. Wewe kama una facts yako nipe facts. Mimi siwezi kuichukia Simba kama klabu kwa sababu siwezi kuwa kwenye tasnia. Yaani unapozungumzia tasnia ya mpira utazungumzia Simba, utazungumzia Yanga. Kwa ujumla wake wote wamenilea. Wote wamenilea na nimejifunza vitu vingi kutoka kwenye sehemu zote mbili. Lakini kama unataka mpira wetu uweze kusogea, mimi sio shabiki. Yaani leo ukimwangalia Kisugu ni yupo kazini. Klabu yake ni brother wangu yule namheshimu sana, yupo kazini.
Fukwa kachafuka uvumgusa Mpanzu.
Pole tena mkaambie pole sana, ni ndugu yangu, pole sana. Yupo kazini, kwa hiyo ana haki. Wanakuambia ipambanie, hata kwenye vyama hivi pambana hata mpaka kufa, ndio timu yako yani. Kwa hiyo yeye yupo kazini. Kwa hiyo akichukia ana haki. Kuna kipindi kuna watu Yanga walichukia baadhi ya wachambuzi nakumbuka, mpaka ikawa majibizano. Wana haki, ni sehemu yao ya nini? Ya kazi. Sawa? Kwa hiyo mimi ninachotaka twende kwenye facts.
Kwa kweli Mpanzu umemuona?
Mimi nimemuona na siweza kumuona leo.
Na jana
nimemuona. Kwenda wao sasa itafika hatua watakuja kuni prove wrong kama ambavyo walinibishia kwa upande wa nini? Wa Mutale, kwa Aishi Manula walinibishia, unaona, walinibishia, lakini baadaye walikuja wamekaa kimya. Unaona, niliwaambia kuhusu yule kiungo wao mmoja alikujaga yule, hayuko, alikuwa namba 6 yule. Yuko wapi yule?
Sita mgeni.
Kiungo mmoja yake Acha yule mwingine ulimletaga katikati hapa.
Fabrice Ngoma yupo?
Ana mwili hivi.
Nani yule mweusi kwa rangi. Kipande cha mtu Mapinduzi Zanzibar safari hayupo.
Zungumzwa sana nikasema hapa hamna mchezaji. Paul Malijobe nilikwambia kwamba hapa hamna mchezaji. Paul Malijobe. Sasa kumbuka nilizungumza nikasema hapa hamna mchezaji, hakuna mchezaji hapa.
Fred Koblano.
Kwa nikamwambia Fred hamna mchezaji. Nikwambia leo wote wako wapi?
Hawapo mnyamani.
Sasa mimi ninawachukia, mimi nawasaidia. Leo wote wako wapi? Yaani hao ambao wote niliotaja. Yaani mimi clip zangu zote Mimi nawasaidia.
unawasaidia Simba.
Clip zangu zote ambazo nimezania.
Vinauma sasa
hawarudishagi. Yaani uzuri hawaendi kunishukuru. Mimi naanzishaga mada sababu wengine wanaona baadaye zikitokea kimya kimya wanayamaliza kimya kimya, wanakwenda wanayamaliza kwamba hivi hapa. Walikuja walimkompea Ayubu Lakred na Diarra, yuko wapi?
Hayupo Ayubu.
Sasa vitu vingine hivyo kwa nafikiri tu ni nataka nimkumbuke kiungo wao huyo, nikumbushe.
Alikuwa na Mapinduzi Cup, alikuwa na vidededi mweusi hivi mrefu. Ni katika hii furusha furusha ndo yeye ikapitia panga. Yeye Kanuti wakaondoka pamoja.
Tulizungumza. Kwa hiyo nafikiri yani ni hisia, ni ushabiki ambao wameweka. Sasa kwa hiyo wakizungumza, wakisema, wakitukana, mimi I don't care, kwa sababu as long as nazungumza kitu ambacho kimekaa cha ukweli, wacha msingi, kaa, tengeneza facts zako, lete uje kuprove na hiki ninachokwambia utaniambia tu, si yuko leo Mpanzu. Tumpe muda. Ndio ananiambia bwana, vipi ulizungumzaje?
Rafiki wengi wapi? Simba au Yanga wewe?
Mimi marafiki zangu wengi sana.
Waboli wako wapi?
Waboli wengi sana wako Yanga.
Basi inaonekana hapa ndipo wana Simba wanapoona, kwa sababu wanaambiwa
Urafiki ndio nimekwambiaje? Urafiki nimekupatia mfano mmoja hapa, nisha kuandikwa, nisha kuna nini nikaitwa, ni watu wa Yanga hao. Sasa ujue urafiki inategemea na watu wanaokuzunguka, watu ambao uko nao karibu, muda mrefu unafanya nao kazi, shona. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo leo mimi ukiniambia kuwa karibu labda kama na Ally Kamwe ni kijana wangu wa muda mrefu, shona. Mimi Haji Manara nimeanza urafiki naye, hayuko Yanga. Tupo washikaji wa muda mrefu. Ukizungumzia sijui Engineer Hersi tunafahamiana, wakati wa kina Alfat na watu wengi. Sasa leo hii niache kuwa na urafiki na kwa sababu tunaonekana no, hiyo ni yeye yuko kwa nafasi yake na nafasi yangu, tunaendelea kushirikiana nao kama kawaida. Walter also ni mwanafunzi wangu darasani, nimemfundisha mimi, ni mwalimu jue, nimemfundisha darasani Darasani biology nimemfundisha.
sio sehemu nyingine.
Sasa tunaambia nini sasa?
Bana, nashukuru kwamba hili umelijibu vizuri, kwa sababu nilikuwa najaribu kukwepa, lakini nikasema hapana, hizi comment ni nyingi sana na asilimia 90 zinasema huyo Yanga, huyo sichawa engineer, wanataja kabisa wewe, huyo Basha, yani mpaka Basha zinataja. Sasa mimi nimeogopa kutumia, lakini No, umejibu general vizuri kwamba
ungetumia tu hilo. Ni kawaida, yani ni kawaida. Nafikiri tu wao cha kufanya wao waangalie ninachokizungumza kitawasaidia.
Yaani usitengeze notion. Wewe angalia ninachozungumza, afu kipime kama ninazungumza kweli, afu siku uje kuniprove wrong. Nilizungumza hapa issue ya Chama na kwenda Yanga, unakumbuka? Unaona ambacho kitokea kitu gani? Si ilikuwa ni hatari yani, ilikuwa ni hatari yani, ikazungumzika huyu ametumwa nini? Kiko wapi? Yuko wapi sasa Chama?
Anabonda kwa wananchi.
Sasa kwa hiyo nafikiri ni vitu vya kawaida. Sisi tuna mpira tunafuatilia. Mimi nafanya analysis zangu, naangalia wachezaji na ninawarate according to me, nakaa ninawaangalia, nakaa. Kwa hiyo ninapozungumza mimi leo nimchukie let's say mtu kama labda nani Mpanzu, kwa kipi nimchukie? Kwa nini nimchukie? Ipo kwenye career yake. Wanazungumzia kuhusu mimi naipenda Yanga. Mbona juzi nimetoka kumzungumzia na Nickson Kibabage? Sijamkataa mimi. Kwamba hapa hamna huyu wa kawaida. Nilimtumia Dugeyo kwamba huyu alikuwa na level ya kuchezea Yanga. Nimezungumza mimi kwamba yani ukikompare kuna mabeki wengi wa Tanzania wazawa wenye ubora mkubwa kuliko huyu. Kwa hiyo huyu uwezo wake ni wa kawaida, ana bahati yuko klabu ya Yanga. Si nimezungumza. Mbona yeye hazungumzi? Atupindipindi sisi tunanyoosha tu, kama ikaa kunyoosha tutaizungumza kwamba hii imekaa, imenyooka, hii haijanyooka, tutazungumza hivyo. Ndio tuko hivyo.
Kaka, asante sana kwa mazungumzo bwana. Huyu ni Dominic Salamba. Nikuibie tu siri sirini kwamba 2024 mchambuzi wa mwisho kufanya naye interview alikuwa ni Dominic Salamba, na 2025 mchambuzi wa kwanza kufanya naye mahojiano ni Dominic Salamba. Alivaa jezi ya Borussia Dortmund kama sijakosea, ya njano ambayo inanasibishwa na ni Wolves, eh? Inanasibishwa na Yanga, lakini leo amevaa hii kama zabu zabu hivi, rangi fulani hivi, kishati nini, mambo sawa. Bwana Isike nyuma kamera Rafari Genius kutokea hapa. Sina lingine la kusema zaidi ya kwamba kwenye maisha ukinuna uwe na sababu. Chao.